Okay, sawa. Sasa hapa kuna watu wengi sana ambao wameniuliza, Double J, unazungumziaje round 2? Maana round 1 ilikuwa successful. Bila shaka kuna mtu tayari amechanganyikiwa and anashangaa. Sasa huu Double J round 1 round 2 anazungumzia nini? Okay, nazungumzia maandamano ya Gen Z ambayo itafanyika tarehe 25 mwezi huu, mwezi Juni mwaka 2025, na itakuwa Jumatano. Sema tano ni nyingi, and by the way tunahesabu tu masaa na vitu viwe live. Sasa ndugu zangu ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi, nyinyi sasa ndo nawahurumia kwa sababu najua nyinyi mtakuwa kazi, huku hakutakuwa na kazi. Huku Kenya ni Ruto must go na one term, ndo vitu ambavyo watu wanataka. Sasa na nyie mabosi wenu sio mtawafanyaje? Au earphones tu na simu kwa umbali, but we make sure umefanya kazi jamani. Usije ukarudi huku, huku ni kubaya. Anyways, sasa round 2 kutakuwa na urahisi kuliko round 1, so nataka nikupe utofauti. This is the best time ya kufanya maandamano ukiniuliza, and nina sababu, si mimi sizungumzi tu kwamba watu wanazungumza, nina sababu zangu. The reason why this is the best time ya kufanya maandamano, number one, maafisa wa polisi wanakuja na goons. Of course wametumwa. Why? Hawataki kufanya vile vitu ambavyo wamekuwa wakifanya nyuma. Si unajua anazungumzia police brutality, tumeipigia kelele sana. And sasa hivi hakuna mtu ambaye anataka kubeba mzigo wa mwingine. Yaani hapa maafisa wa polisi sasa hivi si wamejionea? Nyie si mnaona Mukhwana na OCS Talaam? Si ndo kabisa wameacha kwenye shida hapo? Au hamjaona? Lagat yeye anapumzika huko, hata hakuna mtu ambaye anamsumbua. Sasa maafisa wa polisi kuna goons na goons wanatakiwa kuwasaidia. Sasa usikuwe na wasiwasi na goons. Problem with goons, the reason why hawawezi wakamanage kupambana na waandamanaji. Hapa sasa ndo tunazungumzia numbers. Waandamanaji wakiwa wengi, goons hata wakiwa 500 ndugu yangu, wataweza? Tuongeni tu ukweli. Kama maafisa wenyewe wa polisi ndo uliona namna ambavyo ilikuwa ni kibarua kigumu round 1. Sasa hii round 2 ndo watafanikiwa. So wao wakiona numbers kubwa watahepa tu, and I think nimeona kuna story rungus zimetengenezwa zimeletwa na magari ya maafisa wa polisi. Nitakupa hiyo taarifa, usikuwe na wasiwasi mtazamaji wangu, muda usiokuwa mrefu. So before hata tuendelee hapa, Double Updates huwa nina familia nzuri sana, Double Updates family, ambayo mara mbili kwa mwezi huwa tunashirikiana, tunaenda mtaani, tunasimama na watoto yatima. Sasa leo nilipata nafasi nikatembelea Villateg Children's Home ambayo inapatikana Dandora. Sasa pale nilipopata simu nilifika haraka haraka ili nijionee. Sometimes ni vizuri kuona mambo jinsi yalivyo. Kwa bahati nzuri nikapatana na mama ambaye pia ndo baba, kwa ufupi mzazi wa hawa watoto ambaye anaitwa Zara. And Zara kiukweli anafanya kazi kubwa sana, anafanya kazi nzuri sana kwa sababu hawa watoto wana historia tofauti tofauti. Kuna wengine ambao walitupwa, kuna wengine ambao waliletwa tu, yani stories ni nyingi, but again hiyo ni ya siku nyingine. So Mama Zara ikawa ananiambia sehemu ambapo kuna mzigo mzito ambayo anaweza akafurahia kuona labda na sisi pia tunachangia ni kwa upande wa chakula. Sasa chakula hapa kuna vitu tofauti tofauti, kuna omena, kuna mchele, kuna mahindi, kuna sukari, kuna mafuta ya kupika, kuna pampers, kwa sababu kuna watoto wadogo hapa lazima unawabadilisha badilisha pampers. Then kuna tissue, kuna sanitary pads, kuna wale ambao tayari wameshafika umri wa kutumia hivyo vitu. Then kuna firewood. Huku ukileta stories za gas, ndugu yangu, utakuwa umeisha. Unajua firewood ni cheap and wametengenezewa jikoni fulani ambayo inawaruhusu kutumia kuni vizuri sana. Sasa mimi hapa kama Double J and hii ni shughuli ambayo huwa tunafanya, nikasema hapa hatutakuwa tumefanya makosa yoyote, hatutakuwa tumefanya dhambi yoyote tukisimama na hawa watoto. Kwa hiyo mimi nachokuomba mtazamaji wangu popote pale ulipo, naelewa mambo sio mazuri vile, lakini kwa challenge ya 20 bob tunafanya 20 bob challenge. Kidogo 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 kidogo, naomba Jumapili, Sunday, Turudi pale tukiwa na hivi vitu, yani omena, mchele, mahindi, sukari, pampers, tissue, sanitary pads, firewood na mattresses. Wengine ambao wanaweza wakatusaidia hata mattress kwa sababu hawa wanalala, yani ndio nyumbani kwao in short. And huyu mama inabidi tusimame naye kwenye project yetu ambayo imepita. Niliwaambia ndugu zangu kwamba vitu kama hivi hapa vinahitaji moyo, na mtu ambaye anawasimamia ambaye ni Zara, unaweza ukampa moyo tu kwa kumsaidia kuchangia, kutoa kidogo kidogo ambayo inaweza ikasaidia wale watoto. Anafanya kazi nzuri, washakuwa watoto wetu. Sasa tutafanyaje jamani? Tutawatupa? Hatuwezi tukaendelea kuwatupa, inabidi tusimame nao. And mimi naamini tukisimama nao hatutakuwa tumefanya makosa. 20 Bob Challenge, tuko watu wengi ambao ni active, na semaga hiyo 20 Bob Challenge kwa sababu sitakagi kuacha watu wengine nje. Yes, and nataka kila mtu tushirikiane hivi ndo mambo yataenda vizuri sana. Lakini pia kwa wale ambao wanahisi wanaweza wakapata juu ya 20 au hata chini ya 20, there is no problem. Mimi nina uhakika by Sunday tutakuwa tumefanikiwa kupata kidogo au hata kikubwa, na tutawapelekea, na najua itaacha alama. Yaani ni vizuri kufanya kuliko kutofanya. And naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Only kwa mtu ambaye ameguswa kwa namna moja au nyingine na anatamani kujoin familia hii yetu ya Double Updates family, mambo yataenda vizuri. Now, wacha tuendelee. June 25th ndo kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa sasa hivi mtaani. Sasa unajua kitu ambacho kinanifurahisha ni maafisa wa polisi, na najua hata military yenyewe. Of course kuna wale senior people kwenye military ambao najua wanazungumza hata na wenzao wale wadogo wadogo au wadogo zao, hata wale wengine maafisa wa polisi wanazungumza nao, wanawaambia nao, nyie mnaona sehemu tulipo, right? Yeah, one mistake wewe utabaki kwenye shida peke yako. Sasa jifanye mjuaji, jifanye mjuaji upatikane. Ya, jifanye tu mjuaji sasa, wewe ndio unajua kutumia bunduki nini. Utawauliza wale akina taalamu na ni OCS, utawauliza wale akina taalamu na nani tena, kuna mtu hapa anaitwa Mukwana. Mukwana pia amekuwa na shida sana. Mukwana sasa hivi anashindwa, sasa hapa nitafanyaje sasa? Sio kama unanielewa mtazamaji wangu. So mambo ni mengi and watu wamejipanga sana. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa napitia hata mitandao ya kijamii. Nilikuwa najaribu kuangalia reactions za watu and I was like, hey, watu round 2 sasa ndo inakuwa kubwa kuliko round 1. Round 2 ni eti goons. Goons hata wakiwa 1000 ndugu yangu. Watu wakijitokeza hata 20,000 watafanyaje? Kwani watu 1000 wanaweza wakafukuza watu 20,000 ama 50,000? Haiwezekani. And shauri ya Ruto. In fact sasa hivi sijui nitasemaje. Sijui ndo wanamtest ama nini. I think this time round Ruto awe makini sana. Kitu ambacho kilifanyika June 25th mwaka jana, isijirudie sasa hivi. Itakuwa ni noma. In fact maafisa wa polisi, I think hata that's the reason why wanasema wacha goons watusaidie. I think that's the reason why wame. But again kuna wale tu mashetani. Kuna wale tu maafisa wa polisi ambao kitu kinawaambia tu tupige risasi. Again this time round shauri yako. Mama yako atauza shamba, atauza nini, kesi yako itaendelea na utafungwa. Sasa wewe endelea kujiona wewe ndio una uwezo wa kufanya hivyo. So reactions ni nyingi. Nataka uone baadhi ya watu ambao pia walikuwa wanazungumza na miji tofauti tofauti. Kuna mtu ananiambia mpaka watu wa Kisumu watafanya maandamano. Angalia video ndio hii hapa, ndio udhibitishe kabisa hakuna sehemu itaachwa nyuma. Ni masaa tunahesabu, si ndio? Ni kama masaa tu tunahesabu, alafu vitu vianze kuwa live. Kwa hiyo tazama hii hapa ndio tuendelee.
More power to the people of Kisumu, more power. More power. Power to the people of Kisumu, more power. More power. Down police brutality, down. Down. Abash police brutality, abash. Abash. Asante sana. Kwa majina naitwa Willy Otiende. I am a community organizer kutoka Kisumu. Siku hii ya leo tumeweza kujumuika hapa kama vijana pamoja na Wakenya wengine ambao wanatoka pande hizi za Kisumu. Tumekuja hapa kwa muhimu kwa minajili ya kuweza kuongelelea maandamano ambayo tulikuwa tunapanga siku ya tarehe 25 June. Tumekuja hapa hivi kama vijana kuweza kucondemn the recent happenings zenye zimekuwa zikihappen kwa country yetu. Also police brutality. Vijana wengi ambao walijitokeza last year June 25, kuna wengi wao waliuawa na polisi na hadi sasa hivi hawajapata haki yao, hawajapata accountability. So tumeweza kujumuika hii siku ya leo kama vijana kuweza kucondemn Kitu ya kwanza police brutality, na muhimu kuweza kuita public aweze kutujoin kwa maandamano yetu ya Wednesday. Tunataka kustress kabisa siku ya leo that maandamano yetu ya Wednesday ni peaceful maandamano. We only tutakuja kwa street kuweza kudemand accountability na kuweza kudemand reparation kwa zile familia na victims na survivors wa police brutality. We call on the public kuweza kutujoin siku hiyo ya Wednesday, na tunaomba polisi pia waweze kuja kujumuika na sisi, watupatie security yenye inatosha so that tuweze ku demand for accountability na tuweze kupresent petitions zetu kwa the relevant offices. Nashukuru sana, asante.
Here as human rights activists to call out all citizens to turn out in large numbers on 25th to come and exercise their right, which is protected and enshrined in Article 37 of our Kenyan Constitution. We know very well that the state or the government is as a result of a social contract between the people and the government. And under Article 1, we have got the power of taking that back that power if in case that regime or that government becomes rogue. So we are deciding today that we are going to call upon all Kenyans and especially young people to turn out in large numbers and occupy streets and pass a message to the government that you are not happy in the manner in which they are killing citizens. We are not happy in the manner in which Ojwang was killed. We are not happy in the manner in which Kariuki was shot. We are not happy in the manner in which Gen Zs were killed. We are not happy in the manner in which extrajudicial killings and police brutality has consistently taken place in this nation.
25th tuko town na tuko kila mahali na hakuna mtu anatuuzia uoga. Hata hao magunzi mnatuma, tunawaambia kuja mapema mapema 25th tukutane nao. Raundi hakuna kupembeleza, tukipigania ukombozi wa nchi na mtu analipwa 500 anakuja, my friend, tutamtuma ushago, tutapambana. Raundi ya kupembelezi. Sakaja, tunakuambia kama ni mwanaume kamili, tuma hao magunzi wako tukutane nao 25th. Kila Mkenya, kila mahali, tokeeni kwa street. Imefika wakati wa kukomboa nchi yetu, na wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi, na msiogope, tutatokea. Wacha wafanye kwa wanataka, lakini tutatoka. Yes, na mwache kutisha watu. Nimeona wengine wakisema oh, watatoa sijui nini. Sisi hatuogopi na sisi hatuuzi uoga na hatununuangi uoga. Bei ya kuuziwa uoga kwetu hakuna kabisa. So tukutane kwa street 25th. William Ruto 25th, we have a date with you. Hakuna mahali pengine, hivyo tu, simple. 25th.
Nimeona NIS wanatuambia eti NIS warns of terror strikes as Iran's crisis spills into Nairobi protests. Sasa ndo tuogope au? Hakuna cha kuogopa hapa. Hapa ni tunaenda na nyinyi mpaka mwisho. Hapa hakuna mchezo. Na yani mpaka mwisho. Yani ndo msikie, nyinyi hamsikii na ndo msikie watu lazima waingie kwenye hizo streets. That's the truth. They don't listen to people anymore. Na ndo wasikilize hata kidogo, wafanye kitu, walegeze hata kitu hivi, lazima watu wanaingiaga kwenye street. Wanaongoja. Mbona wasifanye hivyo vitu ndo watu wasiingie street? Sometimes unashangaa tuna viongozi. Viongozi muda mwingine wanaweza wakakushangaza sana, mtazamaji wangu. So there is nothing like mambo ya Iran sisi sawa tunafuatilia, tunawaombea, tunawafuatilia na nini, lakini sio ya Nairobi. Ya Nairobi ni ya Gen Z na ni tarehe 25 na hakuna mambo ya kurudi nyuma. Nimeona kuna history ya kuna makampuni, sijui ni kampuni ama makampuni. Yes, kuna kampuni ambayo imetengeneza marungu. Yes, marungu ya kupiga watu, and I'm like, marungu ya kupiga watu siku ya Gen Z. Alafu kuna watu wamekuwa sponsored, wanaweka, kuna vitu wanaweka kwenye mitandao ya ajabu sana. Nataka muone hii video, muone hii video alafu muone kitu ambacho kinapangwa. But again, hii ni kitu kidogo sana ambayo sidhani kama itatoboa. Sisi bora tu maafisa ndo hao washaenda kando. And of course haifurahishi akina William, akina Willy. Unajua akina Willy wanatamani sana kuona maafisa wa polisi wanaingia pale na wanapiga watu. But again hiyo kupiga watu ndio inakuwa ni vigumu. Hawa maafisa wa polisi tunakaa nao mtaani. Sasa wewe tembea tu hapo mpiga mtu risasi, tutakutana mtaani. Utakuwa adui namba moja hivi. Na watu watakuchukia vibaya sana. Anyways, before hata tumalizie, itazame kwanza hii video ndo tufunge.
Maandamano yaliyopangwa kufanyika Jumatano na kuongozwa na Gen Z yataadhimisha mwaka mmoja tangu zaidi ya vijana 60 wapoteze maisha yao kutokana na kuupinga mswada wa fedha. Lakini wakati mamia ya vijana wakijiandaa kushuka mitaani, operesheni ya siri ya kuyakwamisha maandamano hayo inaendelea na huenda ikatumbukiza Nairobi kwenye machafuko. KTN imebaini kuwa njama hiyo ya fiche inayoungwa mkono na maafisa wa ngazi za juu katika chama tawala na serikali ya jiji inalenga kuanzisha vurugu na machafuko kwa kisingizio cha kudhibiti umati na kulinda mali. Kikosi cha wahuni nacho kimeandaliwa ili kushambulia hasa wanawake kama njia mojawapo ya kuzua wasiwasi na kuleta hofu. Isitoshe, kuna mpango wa kuwanyang'anya simu waandamanaji ili kuzuia kurekodi ukiukaji wa haki au ukatili wa polisi.
Nafikiri hawa vijana wachache wamekuja Nairobi na rungu ndio wameletea hii shida. Mkuje wiki ijayo ndio mjue vijana ya Pokot wako wapi. Vijana mko wangapi wako tayari kudefend serikali? Twende Nairobi, twende Nairobi tupambane na hao.
Mwanasiasa huyu William Kamket, mbunge wa Tiaty, Baringo, amekuwa akizungumza waziwazi akichochea vurugu dhidi ya waandamanaji. KTN imebaini kuwa Kamket anafanya kazi chini ya maagizo ya watu wawili wakuu, afisa kutoka Ikulu na mbunge mwenye ushawishi kutoka Bonde la Ufa aliye karibu sana na mamlaka ya juu nchini. Katika mpango huu fiche, KTN imegundua kuwa wabunge wengine watano pamoja na gavana mmoja wamepewa majukumu mahsusi ya kuvuruga maandamano hayo. Katika mpango huu fiche, KTN imegundua kuwa wabunge wengine watano pamoja na gavana mmoja wamepewa majukumu mahsusi ya kuvuruga maandamano hayo. Wabunge waliotajwa ni wawili kutoka kaunti ya Kisii, wawili kutoka Mlima Kenya na mbunge mwanamke kutoka Bonde la Ufa. Mnamo Jumatatu Juni tarehe 16, siku moja kabla ya maandamano ya Jumanne yaliyopelekea kuuawa kwa Albert Ojwang, kundi hili la wabunge lilikutana kwa siri katika hoteli ya Sarova Panafric jijini Nairobi kwa takriban saa 2 kujadili mikakati ya kuyadhibiti maandamano hayo. Matokeo ya mkutano huo yalionekana wazi mitaani. Makundi ya wahuni waliokuwa na marungu yalizunguka jiji wakieneza hofu bila kukamatwa. Katika maeneo mengine, walionekana wakijaza mafuta kwenye pikipiki zao mbele ya polisi huku wakiimba nyimbo dhidi ya maandamano. Mpango huu dhidi ya waandamanaji unajumuisha maafisa wakuu serikalini, wakuu wa mashirika ya umma na wapiga propaganda mtandaoni, ukilenga kuwahusisha wahuni katika maeneo muhimu ya maandamano jijini Nairobi, kuwapatia silaha kama rungu na kuwaachia washambulie waandamanaji wasiokuwa na ulinzi. KTN imebaini kuwa maelfu ya marungu yaliyotengenezwa kwa mtindo mmoja tayari yamesafirishwa hadi jijini, yakitengenezwa katika kiwanda binafsi kilichoko Nanyuki kinachodaiwa kumilikiwa na mwanasiasa wa eneo hilo. Vifaa hivyo vinasemekana kusafirishwa hadi Nairobi kwa kutumia magari ya polisi. Uandikishaji wa washambuliaji unalenga vijana wasio na ajira kutoka mitaa ya mabanda ya Nairobi kama vile Mathare, Korogocho, Kibera, Kawangware na Kayole. KTN imepata jumbe za WhatsApp na maelezo ya ndani yanayofichua undani wa operesheni hii ya kupinga maandamano. Operesheni hii inaongozwa na mwanamke aitwaye Antonella Kakuko anayefahamika kisiasa kama Nela. Ni mshiriki mkuu wa timu ya mawasiliano ya UDA na ambaye amekabidhiwa jukumu la kukusanya mamilioni ya pesa kufanikisha mpango huu. Jumbe zake za hivi karibuni zinaonyesha mwanamke mwenye hasira kali aliye na ajenda fiche. Kwa mfano hii, marehemu watarajiwa wa Wednesday is Wednesday na Occupy StateHouse and other protected areas, laleni salama. Hiyo haraka ya kwenda Sayuni sijui mmeitoa wapi, lakini Waswahili husema mtoto akililia wembe mpe. Katika jiji la Nairobi, mwanamke mwingine aitwaye Elizabeth Waithira anayefahamika kama Liz anaendesha mpango sawia. Amejitokeza kuwa mhusika mkuu katika uandikishaji wa wahuni wiki iliyopita. Baadhi yao wamekiri kuwa waliandikishwa kufanya kazi kwa niaba ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, japo gavana huyo amekanusha vikali madai hayo.
I have never and will never sponsor violence of any kind. My entire political life has been anchored on Siasa Safi, which upholds human dignity, the rule of law, and the democratic rights of every Kenyan.
Katika ofisi ya mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, Mwanamke aitwaye Karen Cherotich maarufu kama Kiki amepewa jukumu la kuratibu na kuhamasisha ufadhili wa mpango huo. Wengine wanaoratibu operesheni hiyo ni pamoja na Don Kamau anayejitambulisha kama mkakati wa ICT. Kwenye mitandao ya kijamii ameibuka kama kiungo kati ya wapangaji wa mpango na wanaoutekeleza mitaani. Katika mitaa, waratibu wakuu ni pamoja na Samuel Mundia eneo la Kayole, Calvins Okoth anayejulikana kama Gaucho anayejiita rais wa ghetto huko Makadara, Swale Sonko wa Kibera na MCA Absalom Odhiambo maarufu kama Matakwei huko Korogocho. KTN pia imebaini kuwa vyombo vikuu vya habari ni miongoni mwa malengo makuu ya wapangaji wa operesheni hii. Wapiga propaganda wa kidijitali tayari wameandaa kampeni chafu za kuharibu jina vyombo vya habari vinavyoonekana kuunga mkono maandamano.
Ambacho kinanifurahisha, vitu kama hivi ndo vinafanya watu wanakuwa na hasira zaidi. Yaani unaweza ukawa unasema hivyo ndo mtu akuwe na uoga, but again hasira ndo inaongezeka zaidi. And people are like, ah, okay, sasa mnaona mkituambia hivyo ndo tunaweza tukalegea au tukalegeza. Shauri yenu. Sasa nyie subirini drama ambayo itatokea Jumatano hii hapa Wednesday. Masaa tu, ni masaa tu, yani hata ni madakika tu zinasalia muone namna vitu vitakavyokuwa. Endelea kufuatilia Double Updates. Kama bado hauja subscribe, make sure you subscribe. Hii ndo itakupa nafasi au hiyo ndo itakupa nafasi ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. But again kwa wale ambao wanataka kushare, at least kuna wengine ambao wanaweza wakatamani kupata taarifa kwa lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili, there is no problem. And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Bye bye.